Msimu uliopita wakati mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wakitwaa ubingwa kwa kufikisha pointi 80 ambazo ni rekodi katika ligi yenye timu 16 nchini, lakini wakiweka rekodi yao binafsi kwa mabao wakifunga mabao 71. Safari yao ilisaidiwa pia katika mechi mbili za nyumbani na ugenini dhidi ya KMC, ambapo Yanga mechi ya kwanza walishinda 5-0, mechi ya pili 3-0, wakashinda 8-0, wakatwaa pointi zote 6 msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini msimu huu katika mechi ya mzunguko wa kwanza Yanga wakashinda tena, lakini safari hii wakashinda kwa bao 1-0 tu dhidi ya KMC. Kutoka kushinda 5-0 katika mechi ya mwanzo wa msimu uliopita, msimu huu wakashinda 1-0 katika mechi iliyokuwa na ushindani mkali kweli kweli. Lakini sasa Yanga mabingwa watetezi wanakwenda ugenini kucheza tena dhidi watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni KMC katika mechi ambayo inachezwa kwenye uwanja wa KMC, uwanja ambao ndio Yanga huutumia kama wa nyumbani, lakini wamiliki wake ndio wenye mechi hii ambao ni KMC. Lakini kabla tujaenda mbali, ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, fahamu kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na Wahenga Aluminium. Hawa ni wataalamu wa madirisha, milango ya aluminium na PVC, lakini vile vile wanafanya finishing ya jengo lako, wanafanya curtain wall installation, lakini vile vile cabinets zikiwamo zile kitchen cabinets, cabinets kwa ajili ya majikoni na huduma nyinginezo. Lakini kubwa zaidi, wanaweza kupa huduma zote hizo kwenye jengo lako, madirisha, milango ya aluminium, halafu ukawa unalipa kidogo kidogo. Wahenga Aluminium wanapatikana jijini Dar es Salaam, lakini huduma zao wanazifikisha mahala kokote nchini na nchi jirani. Cha msingi tu kuwasiliana nao kwa nambari hizo unaoziona hapo. Kumbuka, Wahenga Aluminium ni wakali wa hizi kazi. Ni mechi ambayo kuelekea kwake stories zimekuwa nyingi, lakini kiashiria kwamba itakuwa ni mechi kali, mechi yenye ushindani wa aina yake. Ikumbukwe KMC hivi sasa inafundishwa na Mwalimu Kali Ongala, mchezaji wa zamani enzi zake akiichezea Yanga. Lakini Yanga nayo miongoni mwa maafisa wake katika benchi la ufundi ni pamoja na Mwalimu ambaye alikuwa kocha wa KMC katika msimu huu wakati Yanga ikishinda 1-0 dhidi ya KMC. Hivi sasa yupo katika benchi la ufundi la Yanga, huku nafasi yake ikitwaliwa na Kalimangonga Ongala ambaye ameifanya KMC hivi karibuni ionyeshe kiwango tofauti, kiwango bora sana. Na katika mechi iliyopita walishinda dhidi ya timu mojawapo kati ya timu 4 za juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Singida Black Stars, tena ushindi wa mabao 2-0 kwenye uwanja huu wa KMC Complex pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa sababu hiyo matarajio ni kuona mechi itakuwa kali kweli kweli. Lakini ukiangalia kwenye makaratasi, KMC kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao wao ni wenyeji wanaonekana hapo, wao wako nafasi ya 7 wakiwa nafasi ya 7 wakiwa na point 22. Point 22. Mabao KMC mpaka sasa wamefunga mabao 13, wameruhusu mabao 23. Kwa lugha nyingine wana GD, goal difference ya mabao 10, ndio ambayo ni hasi, wanadaiwa mabao 10. Lakini Yanga ambao ni wageni katika mechi hii, Yanga wao wameshacheza pia mechi 18 kama KMC, wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na point 46. Yanga wana point 46. Mabao Yanga wamefunga mabao 42, lakini wameruhusu mabao 7. Hivyo goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 35. Sasa ukiangalia kwenye makaratasi, Yanga wanaonekana wako kwenye kiwango bora zaidi, hasa kwenye nafasi kwenye msimamo, lakini pia idadi ya pointi, lakini pia mabao ya kufunga na mabao ya kuruhusu. Kwa sababu Yanga kwa mabao yake 42 ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa tunapozungumza. Hata wanaongoza ligi Wekundu wa Msimbazi Simba mabao waliofunga ni 38, manne pungufu ya Yanga. Kwa hiyo Yanga ina safu kali zaidi ya ushambuliaji, lakini kwenye kuzuia Yanga ndio timu ya pili kuruhusu mabao machache baada ya Simba. Wekundu wa Msimbazi wameruhusu mabao 6, Yanga wameruhusu mabao 7. Lakini KMC unaona wanaruhusu mabao mengi zaidi. Mechi 18 wameruhusu mabao 23. Maana yake hata kwa wastani wa bao moja katika kila mechi wao wameruhusu mabao 5 zaidi kulinganisha na idadi ya mechi ambazo ni 18. Sasa katika mazingira hayo unaona kabisa kwamba hii ni mechi ambayo kwenye makaratasi Yanga wana nafasi kubwa zaidi, lakini kiuhalisia Mechi dhidi ya KMC tena kwenye uwanja wa KMC Complex ambako mwalimu Kalimangonga Ongala ameifanya KMC iwe na ushindani mkali hivi karibuni, unaiona kana kwamba hii mechi haitakuwa nyepesi hata kidogo. Ukiweka katika kiwango cha ufanisi kwa pointi hizi walizonazo KMC, maana yake ufanisi wao unaona katika pointi ambazo walipaswa kuwa nazo ni pointi 54 kutokana na mechi 18 walizocheza. Kuwa na pointi 22 unaona ni kiwango cha ufanisi cha ni around 40% ya performance. Kwa maana kwamba ukichukua pointi 22 walizonazo chini weka pointi 54 walizopaswa kuwa nazo kutokana na mechi 18, zidisha kwa 100 unapata around 40%. Lakini kwa Yanga wao kuwa na pointi 46 kati ya pointi 54 walizopaswa kuwa nazo, ukizidisha kwa 100 unagundua hapa kiwango cha ufanisi ni around 85%. Kwa hiyo katika maeneo mengi Yanga wanaonekana wako juu zaidi. Lakini hata ukiangalia mechi tano zilizopita ufanisi ulikuwaje? Katika mechi tano zilizopita KMC kama wenyeji wao wameshinda mechi mbili, lakini vile vile wamepata sare na kufungwa mechi dhidi ya Azam. Miongoni mwa mechi walizoshinda ni pamoja na mechi walioshinda dhidi ya Pamba Jiji. Hapo inaonyesha namna gani ambavyo KMC chini ya mwalimu Kally Ongala imeimarika mno, kwa sababu Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambazo hivi karibuni zimefanya maboresho katika kikosi chake na kuwa na makali zaidi. Ni timu ambayo ina wachezaji wenye wasifu mkubwa ndani ya Pamba Jiji, lakini wakafungwa na KMC. Nyingine iliyofungwa ni Singida Black Stars, timu iliyojaa mastaa wengi kikosini, lakini mechi tu iliyopita KMC walionyesha kiwango bora, kiwango cha juu mno, wakashinda mabao 2-0, mabao yote yakiwekwa wavuni na mchezaji Oscar Paul. Lakini kwa hiyo katika mechi tano zilizopita KMC unaona kana kwamba kama ni mabao wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 3, kwa sababu walishinda 2-0 dhidi ya Singida Black Stars, wakafungwa 2-0 dhidi ya Azam. Lakini miongoni mwa mechi wameshinda nyingine ni mechi hiyo walioshinda 1-0 dhidi ya Pamba, sare dhidi ya Coastal Union ya 1-1. Mwisho wa siku wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 3. Si kiwango kibaya kwa KMC ambayo wastani wake wa mabao ya kufunga na kufungwa unaonekana wanaruhusu mabao mengi zaidi kuliko wanayofunga. Lakini kwenye mechi tano zilizopita wamefunga mabao mengi zaidi huku wakiruhusu mabao machache, kuonyesha namna gani ambavyo wameimarika na hivyo kufanya mechi hii iwe na ushindani mkali. Lakini kwa Yanga wao katika mechi tano zilizopita, 5 games, Yanga wameshinda 4, wametoa sare 1. Sare ni ile ya bila bila katika mechi iliyopita waliocheza dhidi ya JKT Tanzania, na hivyo katika pointi 15 wamepata pointi 13. Lakini kwenye mabao, kwenye hizi mechi tano zilizopita Yanga wamefunga mabao 19, wameruhusu bao 1, kwa sababu inakumbukwa miongoni mwa mechi ambazo ziliwafanya wawe na mabao mengi kiasi hiki ni pamoja na mechi walioshinda 4-0 dhidi ya Dodoma Jiji, ni pamoja na mechi walioshinda 5-0 dhidi ya Fountain Gate, ni pamoja na mechi walioshinda 4-0 dhidi ya Kagera Sugar, ni pamoja na mechi walioshinda 6-1 dhidi ya Ken Gold. Lakini mechi ya mwisho katika kabla ya mechi hii wanakwenda kucheza kwenye uwanja wa KMC dhidi ya KMC, walishikiliwa kwa suluhu dhidi ya timu ya JKT Tanzania. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kiwa na kiwango cha namna hii. Lakini small small details, ukizama ndani zaidi unagundua ushindani mwingine miongoni mwa timu hizi ni pamoja na ukweli kwamba Yanga wanapiga mashuti mengi zaidi, wanafika sana kwa wapinzani kulinganisha na timu zote, sio tu KMC bali timu zote katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, ambapo zimeshachezwa mechi, timu nyingi zimeshacheza mechi 18 18 na sasa wanakwenda kwenye raundi ya 19 19. Kwenye mashuti baada ya kucheza mechi zote hizi, mechi 18 18, Yanga na KMC kwa mechi mbalimbali, KMC wao kwenye mechi hizi 18 wamepiga mashuti 119, kati ya hayo 59 yakilenga lango, lakini wakipachika mabao nilotoka kueleza awali mabao 13. Kwa hiyo ukiangalia kuna kitu kinaita goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, utagundua mabao 13 chini kama mashuti 119 waliopiga mashuti 119 alafu zidisha kwa 100 ndipo tunapata goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao. Utagundua hapa ni around 11% ya uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao wa KMC. Lakini kwa Yanga wao Kwanza ndio vinara wa kupiga mashuti mengi kuliko timu zote kwa sababu imepiga mashuti 191. Na katika hayo mashuti 108 wameyapiga kulenga lango, huku ukiangalia mabao waliofunga wamefunga mabao 42. Mabao 42 katika mashuti 191, ukizidisha kwa 100 unapata goals conversion rate, uwezo wa kubadilisha nafasi kuwa mabao, ambapo ukizidisha vizuri hapa mabao 42 chini mashuti 191, ukizidisha kwa 100 utapata asilimia 21.989, around asilimia 22. Kwa hiyo Yanga unaona ni uwezo wao kubadilisha nafasi kuwa mabao ni mara mbili ya uwezo wa KMC, kwa sababu KMC uwezo wa kubadilisha nafasi ni asilimia 11, Yanga asilimia 22, ndio maana anasema mara mbili. Kwa hiyo Yanga nafasi zitakazopatikana uwanjani kwenye makaratasi inaonekana Yanga mara mbili watakuwa na uwezo wa kuzibadilisha kulinganisha na KMC. Hata hivyo, hayo yote ni kwenye makaratasi, itategemea mipango kazi kuelekea mechi hii. Kocha Miloud Hamdi wa Yanga dhidi ya Kalimangonga Ongala wa KMC. Lakini wachezaji moja moja juu ya viwango watakavyoonyesha kwenye mechi hii, kutekeleza mipango kazi ya walimu ni sehemu mojawapo ambayo inaweza ikachagiza matokeo ya mechi hii. Ikumbukwe ndani ya Yanga safu yao ya ushambuliaji inao wachezaji ambao hivi karibuni wameonyesha kiwango cha juu cha upachikaji mabao. Mmojawapo ni Clement Mzize Walid ambaye yeye ndiye anayeongoza kwa mabao katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa. Mzize tayari ameshafunga mabao 9 na ndiye kinara wa upachikaji mabao katika ligi kuu. Lakini wengine ni pamoja na Peodoh Pacome Zouzoua, Stefan Aziz Ki yeye ameshafunga mabao mawili lakini ameshatoa pasi saidi za mabao 6. Lakini wengine walio kwenye kiwango bora ni pamoja na Maxi Mpia Nzengeli, kuna Clatous Chota Chama, Prince Mpumelelo Dube pamoja na mabeki wa pembeni. Hapa tunazungumzia Shadrack Isakaboka, tunazungumzia Kibwana Shomari, tunazungumzia Nickson Kibabage pindi akipata nafasi. Kwa ujumla Yanga wanao wachezaji wengi katika eneo la kati pale, lakini kiungo wao Khalid Aucho Doctor ni miongoni mwa mihimili ambayo wakiwa kwenye kiwango cha ubora wanaweza kuwa sehemu ya mafanikio ya Yanga. Lakini kwa KMC wakati wakishinda 2-0 dhidi ya Singida Black Stars katika mechi ambayo walionyesha kiwango cha juu mno, wachezaji waliong'ara sana ni pamoja na Oscar Paul ambaye yeye huyu alifunga mabao yote mawili, na miongoni mwa waliompatia pasi za mabao ni pamoja na Darwesh Saliboko. Pasi safi akaitumia vyema kwa kufunga bao mojawapo akiwazidi walinzi wa Singida Black Stars wakiwemo kina Anthony Trabi. Sasa yeye akiwa kwenye kiwango chake bora na mwalimu akampa nafasi mwalimu Ongala, basi Oscar Paul ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza wakawapa furaha wana Kino Boy. Lakini pia kiungo Ahmed Pipino alionyesha kiwango bora sana, kiungo chipukizi katika mechi hiyo dhidi ya Singida Black Stars. Wengine ni mabeki wa kati, Jumanne Shemvuni alikuwa kwenye kiwango kizuri, lakini golikipa wao Mpanki alikuwa ni sababu mojawapo ya Singida Black Stars kutoambulia bao katika mechi ya mwisho ambayo KMC walicheza vizuri sana na kushinda 2-0. Wote hao wakiwa kwenye kiwango chao bora pamoja na beki mwingine wakati Salum Stopa. Basi KMC pamoja na Hans Masudi Msonga ambaye ni mzuri katika kupanda na kuongeza mapana ya uwanja, ni dhahiri kwamba hii itakuwa mechi tough, mechi nzuri. Hata hivyo, msisitizo ni kwamba kwa kocha Kalimangonga Ongala ajue kwamba Yanga kwa wachezaji moja mmoja wengi wao wana ubora wa hali ya juu kulinganisha na mchezaji mmoja mmoja kwa ujumla wake wa KMC. Kumbuka vile vile kwamba sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika maeneo ya makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Mchepuo wake ni Kiingereza. Ni shule ambayo kila mwaka vijana wake wote wanaohitimu darasa la 7 hufaulu mitihani yao ya taifa, tena hufaulu kwa kiwango cha juu. Ada yake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Ukitaka kujihakikishia mwanao kupata elimu bora, malezi ya uhakika, basi sehemu mojawapo ni hii shule ya Sheikh Hisa Islamic Seminary. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoona hapo ili kujua kijana wako namna gani atajiunga na shule hii, kuanzia awali ama darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba kulingana na mahitaji ya mtoto wako.